Je, wamkumbuka mwigizaji huyu mashuhuri wa uhalifu kule Bollywood aitwaye Sharati Saxena ambaye Waswahili tulimbatiza kwa jina la Mjomba Hussein? Uhodari na usogora wa Mjomba Hussein kwenye kupiga makonde mazito ulimpa umaarufu mkubwa duniani. Mjomba Hussein, ama ukipenda mwite mzee wa ngumi jiwe, lilikuwa ni jitu hatari kweli kweli. Huyu ndiye mwamba aliyekamtia masumbwi mazito Amerikani katika filamu ya Gulamu. Unaambiwaje, Amerikani alikoma kuringa, kwani mangumi matano ya Amerikani yalikuwa sawia na sumbwi moja tu la Mjomba Hussein. Yaani ilikuwa ukimwona Mjomba Hussein akiwa kaigiza upande wa adui tu, ujue leo kuna mtu yuaenda kutekwa hapa. Sharati Saxena alizaliwa huko Madhya Pradesh na kukulia katika eneo hilo. Bwana huyu ana taaluma ya uhandisi wa electronics na telecommunication. Kwa vile alikuwa na raghba kubwa ya kuja kuwa mchezaji wa filamu, baba yake alimpa sharti kubwa kwamba ili aje kuwa mwigizaji inabidi akasome medical au uhandisi, na pindipo akifaulu basi itakuwa ruksa kwa yeye kwenda huko Mumbai kuwa mwigizaji. Mnamo mwaka wa 1972 baada ya kuhitimu Jalbal Engineering College, alielekea Mumbai kufukuzia kazi ya uigizaji. Mwonekano wake na mwili uliojazia vilivyo ukiwa umetawaliwa na misuli tinginya umempa fursa ya kuigiza kama adui na mhalifu katika filamu nyingi. Na filamu yake ya kwanza kuigiza ni Binamu. Hii ndiyo ilimfungulia njia za kuonwa na watayarishaji mbalimbali wa filamu nyakati hizo. Filamu alizocheza zimeacha alama kubwa kwenye bongo za wapenzi wengi wa filamu tangu kuanza kwake kuigiza kwenye miaka 1970 mpaka hivi sasa. Mjomba Hussein hukumbukwa mno kwa kazi murua alizopata kucheza, ikiwa ni pamoja na filamu ya Ajenti Vinodi, Mr. India, Gulamu na Yudhi. Uhusika wake wa Daga kwenye filamu ya Mr. India ni moja wa uhusika uliomtambulisha vyema kwenye ulimwengu wa sanaa ya maigizo. Sharati Saxena mie humkumbuka sana kwenye Vishwaatma alipoigiza kama Kamishna Pandey, ambapo aghalabu alikuwa akimsumbua Inspekta Suraji Pratapu ambaye ni Naseeruddin Shah. Kila muda alisema "Do you understand?" Na pia anamkumbuka kwenye ile filamu ya Zidi alipocheza kama Khan, ile minyororo ya msumeno alokuwa akinyukwa na Deva, yaani Sandeo, huku akisema ye Deva kiadalati, yaani hii ni mahakama ya Deva, ilikuwa si ya mchezo mchezo bwana. Mjomba Hussein ametamba kwenye filamu nyingi mno, ikiwa ni pamoja na Thagi Hindustan, Race 3, Singham 3 na Ek Rasta na nyinginezo kibao. Hapo mwanzo alikuwa akipewa jukumu la kucheza kama mhalifu tu, lakini baada ya kuanza kuongezeka kwa umri wake amekuwa akipewa majukumu tofauti na kuchezeshwa kama baba, mjomba na babu. Sharati Saxena kwa sasa maskani yake ni Madhi huko Mumbai, ambapo huishi na mkewe Bibi Shobha sanjari na watoto wake wawili Vera na Vishal. Bintiye aitwaye Vera Saxena ni mwimbaji na mwigizaji na ameonekana katika filamu ya Hunter na Once a Year. Mjomba Hussein licha ya kuwa na umri mkubwa, walakin ni mpenzi mkubwa wa mazoezi na bado mwamba yuko ngangari hadi leo hii. Mlimwengu mimi naweka tu kwa hapa, huku nikikusisitiza uzidi kufuatilia Farumain ili uzidi kuburudi kwa uhondo ulioshinda mandondo kwa simulizi zilizosimuliwa kwa lugha ashirafu ya Kiswahili.